Mama Faisal.
Mama Faisal.
Ah. Unatoka kwenye Jessica Manji unakuja kwenye Mama Faisal.
Kwa sasa hivi Jessica Manji
Alipo, lakini mimi ni mama. Kuwa na mtoto wa kiume unajua ni heshima kubwa sana.
Umempa jina la Faisal?
Anaitwa Faisal.
Mapenzi ya Faisal.
Yeah, mtoto wangu mwenyewe wa kike anampenda sana Faisal. Yeah.
Kwa kija mwingine?
Akija mwingine Mwenyezi Mungu akijalia nitajua jina gani nitamuita.
Okay.
Na
Tumeona Nabi Nasmedini Nabi.
nani anaitwa Nabi. Mtoto wangu anayefuata nitamuita Nabi. Nasru Nabi.
Tumeona mashabiki wa Yanga walivyoingia goli la 8, mkawa mna vibe sana kubwa kutokana na matokeo ya nyuma ambayo yalikuwepo wenzenu walioyapata, na nyinyi ndio imewafurahisha zaidi.
Cha kwanza vibe limeanza kwa mtoto kutoka Iringa, yule mtoto amepiga goli
Lakini ile moja ni Owen goal.
la 8 wote, hata
Kuna ile moja amejifunga lile.
akajifunga.
Lakini hat-trick ipo.
Kajifunga wamejifunga.
Amejifunga mkurugenzi.
Kajifunga wamejifunga wenyewe. Lakini katoka na goli ngapi?
Ametoka na goli 3.
Goli no, goli 4.
Goli 4.
Goli 5 zote ni yeye amesababisha. Kwa hiyo ilipofika goli la 8 lazima uwe na vibe ili wenzetu wanaotembea na Costa waone kwamba tuko nayo pamoja.
Kuna watu ndio wamekosa.
Hawana mabasi ya nani, mabasi yao ya timu yao wamenyang'anywa. Hawana nini, hawana mabasi jamani. Hata hivyo tuna mchango ambao unaendelea. Tunachangia mabasi kukomboa basi la Simba. Kuna mchango unaendelea kwenye magrupu yetu. Unajua wale ni Doto. Yule ni Doto si Kulwa. Kwa hiyo kuna mchango unaendelea. Hivyo ilipofika goli la 8 ndio maana unaona watu wa Yanga wamekuwa na vibe. Hata hivyo walikuwa wanataka liongeze goli la 9 ili tuwafikie. Mkubwa baki kwa mkubwa, ila sema ndio hivyo.
Mnaliandama sana basi la Simba, lakini Costa si nafasi wanafika uwanjani.
Timu kubwa ile, sio ndogo. Unapozungumzia Simba na Yanga, hizi ni timu kubwa. Kutembea na Costa labda tu ile maamuzi basi limetangulia mbele afu inakuja Costa. Sijui umeelewa? Lakini kwa hali walionao sasa hizi ndugu zangu, wakae tu chini. Ujue mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Maneno ya Manara ameenda kutenda haki sasa. Sio utakuwa umeelewa. Maneno ya Manara ameenda, hakuna kitu kibaya kama chozi la mtoto wa kiume. Analia unavomuonea. Leo hii umeona kabisa yule dada alichoenda kuonekana kule kwamba kaonekana yeye si kitu. Hivyo basi goli la 8 limetufanya tunyanyuke kwa sababu na wenzetu nao jana walishinda goli 8. Hivyo leo tungeshinda goli 5. Wana midomo wale kama chuchunge. Wanaongea wale watu kama chuchunge, yani kama wametumwa. Hiyo ndio maana tumefunga zile goli 8 na kuonyesha kwamba bwana sisi tunaweza.
Unawapa salamu gani mnawapa polisi? Mechi jana polisi.
Tuna mechi na polisi na ligi ni ngumu, ligi sio nyepesi.
Hapana, rudi nyumbani.
Papa anarudi nyumbani, lakini usidharau timu. Kila siku mimi napendaga kusema usidharau timu kwa sababu na wewe upo ligi kuu. Hivyo tunajipanga kutafuta pointi 3 tuweze kushinda ili tuendelee kukaa pale kileleni.
Mimi nikushukuru sana Mama Faisal.
Asante sana.